Hataki story ya sekete, anakufanyia kila kitu lakini kikama mambo na kudinyana hataki. Hiyo sasa mnakosana. Yaani mpaka ananiambia alikuwa anaulizanga chali, chali anakasirika mpaka na bang mlango anasema, "Wewe unajua mi siwezi kufanya hizi kivitu, mimi niko na unajua nakuanga na pressure, mi nikidinyana unajua naweza dedi, unataka ni dedi juu tu tulikuwa tunadinyana eh?" So inabaki hapo hivyo nikawa natishia huyu dem, like waki have sex yeye yeah, anakuanga na pressure huenda akakufa. So ndio huyu dem feel guilty ile design ya na je huyu jamaa akadedi ati kwa sababu mimi nilikuwa nataka tu kusikia poa, unaona? So inabaki dem ame back off, but kila kitu else anafanya, unaona? Ikabaki wanasumbuananga na huyu dem, wanasumbuananga na huyu dem mpaka Karo akaamua, ah, sasa juu mi wacha nikaekae tu, karatasi yangu ikitoka mi nitachomoka. So inafika mahali after few years maybe wameka maybe kitu kama 2 years hivi, hasa true colours za ule chali zinaanza kufika. Kumbuka hajaifira huyu dem bado hata, yani I think maybe walifirana mara moja mbili tatu, na ilikuwa ile pressure siku za kwanza kwanza. So sahii hata waitishani, dem ashajua huyu chali hatakangi hizo kudinyana, yeye ameamua wacha niache. Kidogo kidogo sasa kuna tabia zingine huyu chali akaanza kukuwa nazo, yani tabia zingine yani mpaka yani eh, tabia zingine mpaka unashangaa yani for example hata sijui nitaanza kuisemea wapi. Okay, tuseme kama huyu chali alikuwa na best yake chali, wanashindanga tu wakikunywa maboys tu wanakunywa, anaongea mbaya, yani hapendi story ya madem, yeye anakashifu wingi tu madem, unaona, hata kama ni mtoi dem hataki, yeye anaonanga tu madem ni watu useless, unaona. Kidogo kidogo kuna siku dem aniambia alitoka alifika kufika alifika alitoka job amefika hivi anapata chali amenyaku, chali amekunia kwa nyumba yote, alafu ni kama eh. Chali alikunia na ni kama alikuwa amejikunilia, unaona venye mtoi hukunia, alafu zimetoka hapo hivyo nje ya Pampers zinaenda zinatiririkanga hapo kwa thayo. Sasa alafu mtoi akitembea mafi zinaanguka down, alafu yeye anakanyaga. Si mtoi anazidhanya tu yeye akiendanga, yeye ajui mtoi ana akili, unaona. So mtoi akitembea anakanyaga hizo mafi zinakuwa footsteps. So hivyo ndivyo Karo anasema bwanake aliingia hivi anapata bwana alikunia from kwa mlango huko akienda huko kwa.